Asante sana. Hebu kuja huku. Iko chini sana. Haya, asante sana wananchi wa Belgut oye! Belgut oye! Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Asanteni sana. Mimi niko na furaha nyingi sana kwa sababu siku ya leo nimefika hapa, mimi vile vile nijionee hii Belgut, third Belgut Half Marathon. Napongeza sana rafiki yangu mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Nelson Koech ambaye ni rafiki yangu wa dhati sana. Huyu Mheshimiwa Nelson Koech pamoja na mimi tulifanya kazi pamoja kule Bunge la Taifa. Nyinyi wananchi wa Belgut muko na bahati kwa sababu huyu mbunge wenu ni mbunge shupavu. Kule bungeni anajulikana kama mbunge ambaye anajali maslahi ya watu wake. Ndiposa wakati alinialika nije hapa nikasema lazima nifike mimi mwenyewe. Umenikaribisha hapa Belgut. Asanteni sana. La pili, wacha nipongeze wale ambao wameshiriki katika hii half marathon. Nawapongeza sana sana sana. Na mimi Mheshimiwa Nelson Koech, ili uendelee kusaidia hawa vijana, nitatoa mchango wangu wa shilingi milioni 1 ili isaidie hawa vijana. Hii nitatoa isaidie hawa vijana. Haya, weka hiyo pesa hapo. Sasa nikimalizia, wananchi wa Belgut oye! Belgut oye! Wacha niseme hivi la kwamba sisi kama wananchi wa Kenya lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Tunamshukuru kwa nini? Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye rais wa kwanza katika hii nchi ya Kenya kudumisha ile jambo la umoja. Yeye ndiye rais wa kwanza kufungua ukurasa mpya wa uongozi ambayo inajumuisha kila eneo, ambayo inajumuisha mambo ya usawa katika ugavi wa mali ya umma. Nikimalizia, mimi nataka niseme hivi kwa sababu kazi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kazi yake ndiyo itafanya yeye mwaka ujao wakati uchaguzi achaguliwe apate tamu yake ya pili. Sisi wenyewe wakati mahali tunatoka kule kwetu Nyanza tushaamua tayari. Nataka nijue nyinyi wananchi wa Belgut, wananchi wa Kericho, mnasemaje? Mnasemaje Kericho?
Tutam.
Mnasemaje Belgut?
Tutam.
Mnasema tutam. Tutam.
Tutam.
Hebu onyesheni tutam tuone, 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 tuone. Lazima nikimaliza nitoe onyo kwa wale wengine, kwa sababu hii nchi ya Kenya watu wamezoeana vibaya sana. Kuna madharau lazima ikomeshwe, si ndio? Kwa nini? Kwa nini rais wa kwanza wa nchi hii hayati Jomo Kenyatta, rais wa tatu Mzee Mwai Kibaki na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakati walikuwa unaongoza nchi walipewa nafasi waongoze nchi, si ndio? Bila kuonyeshwa madharau yoyote. Kwa nini wakati huu hawa wengine wanaonyesha Mheshimiwa Rais madharau? Hiyo madharau lazima ikome au isikome? Wangapi wanasema madharau ikome? Na Ruto tutam, tutam.
Tutam. Tutam.
Wacha mwenzangu Mheshimiwa Waziri Kipchumba Murkomen aje waongeleshe. Asanteni sana.
Ataita enda. Ngoja waziri kidogo, DJ waziri ngoja kidogo.
Haya, asante.
Wapi? Ngoja, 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 usiende waziri Opiyo. Utaenda aje bila zawadi? Kale biikab Belgut. Kakikonech 1 million kosoman lagok, oker kityo chito. Wapi makofi ya Opiyo Wandayi:HII? Mheshimiwa Nelson Koech, on behalf of the people of Belgut.
Patie Opiyo Wandayi zawadi yake. Wangapi wanaambia Opiyo asante? Igwe! Igwe! Asante. Thank you. Very good. Haya, DJ. Kabla ya kumuita waziri, kuna DJ moja nasikia mnauliza sana. Anaitwa DJ Betwell. Wapi DJ Betwell akuja akaribishe Waziri Murkomen?